Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Majina ninaitwa Kuhani na Mwalimu Amos Paulson Tenga. Nimekuja mahali hapa kwa ajili yenu. Wewe unayenitazama, Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Sikiliza. Nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu zanguni wa Kristo ambao ni madhehebu ya Kikatoliki. Lakini pia nimekuja hapa kuleta ujumbe kwa ajili ya wenzetu hawa Waislamu. Mungu amenituma juu yenu. Na kwa maneno haya nitakayoongea leo inahusu nyie wa Kristo kwenye madhehebu ya Roma na dini hii ya Kiislamu. Lakini wengine hawa madhehebu mengine haya ni siku nyingine, kwa sababu ni mada. Ila leo nitadili sana na Waislamu na Wakristo wenzetu hawa wa Katoliki wenyewe nitawatafutia mada kwa sababu ni ndefu sana. Ni ndefu. Ninakuja kwenu Waislamu. Ndugu zangu ni Waislamu, Mungu anawapenda. Mungu anawahitaji sana. Mungu anawapenda tena mno. Nimekuja mahali hapa kwa sababu nimeona watu sasa hivi ni mfungo wa Ramadhani, lakini pia ni Kwaresma ya wenzetu wa Wakristo upande wa Katoliki wanaita Kwaresma. Lakini pia na makanisa mengine pia wako kwenye mfungo sasa. Nataka niwaambie, nimeona watu wanalazimisha watoto. Kuna mama mmoja nikaa nimemwona nikaisikia vibaya sana kule nyumbani, anamlazimisha mtoto afunge. Wewe unamlazimisha mtoto afunge, wewe ni Muislamu sawa, lakini msikitini uendi. Matendo yako ni ya kichawi, matendo yako ya kishirikina. Ni mtu ambaye unakunywa pombe, ni mtu ambaye ni msengenyaji, ni mtu ambaye ni mtu wa hovyo. Ni mtu ambaye yani kwa kweli ni mtu wa kwenda kwa ganga. Yani hauna udini wowote wala hauna umungu wowote ndani yako. Ni zaidi zaidi una ushetani. Lakini sasa una walazimisha watoto wafunge. Sasa unapolazimisha watoto wafunge, na wakati ukiangalia kabisa kwamba kwa hali ambayo unayo wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa ninafunga, lakini ukweli Mungu hayupo ndani yangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Acheni jamani kulazimisha watoto. Hata kama ni nyie Waislamu, pamoja na Wakatoliki, pamoja na wengine, acheni kulazimisha watoto. Kama unaona kwamba wewe uko mguu pande mguu sawa na mtoto wako hujawahi kumpeleka msikitini, hujawahi yani una mihemko tu kwamba mimi ni Mkristo au mimi ni Muislamu, alafu naanza kuwalazimisha watoto funga. Nataka kuwapa watoto vidonda vya tumbo. Kama wewe hauli, wape watoto wanywe chai wale, kwa sababu hawajui, kwa sababu matendo yako wenyewe Mungu hawamjui, kwa sababu hujawajenga kwenye misingi ile ya kimungu. Lakini inafika wakati inapofikia hatua ya mfungo, mnaanza kulazimisha watoto. Mwingine analazimisha mpaka mke wake, bwana funga, kwa sababu anajua budget itapungua. Itapungua budget. Na mpaka wengine wanaanza na kugombana, wewe funga, mimi mwenyewe nimeshafunga hapa. Kwa hiyo utakuta mtu mwanaume labda hataki kufunga au mwanamke hataki kufunga, usimlazimishe. Hii ni masuala ya imani, usimlazimishe mtu. Ninaombeni sana masuala haya, acheni kulazimisha watu. Ninataka kuambia ndugu zangu Waislamu, Mungu anasema hivi, mmepotea huko mliko, mmepotea. Anawakaribisha mje, lakini nakuja kwa upande wa Katoliki wenzangu hawa wanaojiita Wakristo, mmepotea nyie. Wewe kama unajiita Mkatoliki, Umepotea. Mungu anakuhitaji. Mungu anakupenda. Nitakuja kwa ajili ya siku nyingine. Hii ni mada kubwa sana juu yenu. Ni kubwa mno. Nakuja kwa Waislamu. Ndugu zangu, ni mmekuwa mnaongea sana mambo mengi kwamba Ukristo ni dini ya kikafiri, ni dini ambayo haieleweki, ni dini ambayo sio. Inawezekana mko sahihi mnachokisema, lakini hamko sahihi. Muangalie ya kwamba hiyo dini ya Kikristo mnaisema imepitia njia nyingi sana, na kuna kenge wengi sana ambao wamevamia huo Ukristo, ambao pamoja na hawa ambao naongea wamevamia sana. Mpaka sasa hivi inaonekana Ukristo hauna maana. Ndio maana inafika hatua mnasema Ukristo hauna maana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ni kweli mnachokisema, kutokana na kwamba Ukristo umechafuliwa na dini na madhehebu fulani fulani hivi. Tuje upande wenu kwanza. Mnajua mnachokiabudu, lakini hata kama mnasema Ukristo ni dini ya kikafiri, mnajua mnachokiabudu. Sasa nataka niwaambie, Mungu anasema hivi, mimi ni ndiyo njia na uzima. Sasa kama Yesu ndiyo njia na uzima, Waislamu hamuamini Yesu Kristo ya kwamba ndio mwokozi wetu wa hapa duniani. Hamjui kwamba Mungu, jina Mungu ni cheo, kama vile rais anavyoitwa rais ni cheo, lakini rais mwenyewe ana jina lake. Kwa hiyo nyie mnapomwambia kwamba sisi tunaabudu Mungu, Mungu gani nyie mnamwabudu ambaye hana jina? Kwa sababu Mungu ni jina. Ni Mungu gani? Mnasema Allah, mnasema Mola, mnasema Jarali, mnasema sijui nani. Hiyo ni miungu. Tuna jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu Kristo. Mungu jina lake anaitwa Yesu. Yule ninayesema Kristo ni kama mimi, alizaliwa kama mimi Kristo, lakini Yesu hazaliwi. Sio, tunaelewana vizuri? Yesu hazaliwi. Na kwa kuwa Yesu hazaliwi wala haumbwi, ila yeye ndiye aliyetuumba sisi na ndiye aliyemuumba na Kristo. Sisi tupo pamoja hapo. Kwa hiyo mnaposema sisi tuko vizuri Waislamu, nataka niwaambie, pasipo Yesu Kristo, pasipo Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo Mungu, hamtatoboa kwenda mbinguni na wote mtaenda kuzimu, kwa sababu baba yenu ni shetani. Naongea hivi kwa sababu ninajua. Nawaambia hivi, mtu ambaye hamwamini Yesu, uwe ni mpagani, uwe ni Mhindu, uwe ni Mchina, uwe ni sijui Mwarabu, uwe sijui nani, kama humwamini Yesu Kristo kwamba ndio Mwokozi, hautoboi ndugu yangu, na mwisho wa dunia umefika. Juu tuko pamoja. Nataka nikusomee maandishi ili uelewe. Nataka nikwambie jambo ili ujue kwamba tuko katika nyakati gani. Nataka uelewe kwamba tuko kwenye nyakati gani. Ngoja nikusomee Isaya. Ngoja nikusomee Isaya. Isaya 45. Isaya 45, mstari wa Isaya 45 huu mstari wa 23. Isaya 45 mstari wa 23. Nitaanzia na 20. Anakuambia hivi. Jikusanyeni. Kwanza anasema ya 19. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuwaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki na nena mambo ya adili. Ya 20. 20. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, nanyi wa mataifa mliookoka, hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu. Hii Mungu ni herufi ndogo, maana yake ni miungu huyo. Wamwambia Mungu asiyeweza kuokoa.
21. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani? Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi, mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Huyo ni Mungu anasema. Agano la Kale hilo, Isaya. Sasa nataka nikwambie, nataka nikupeleke sehemu ya Agano Jipya ili uangalie kwamba haya mambo haya tunayoongea ni mambo hatari. Na Mungu anapokuonya ujue kwamba anakuonya kweli. Na Mungu hawezi kukuonya hivi hivi, atatumia watumishi wake. Kwa hiyo ni lazima usikie kwa makini sana, usikie kwa makini mno. Tunaingia Wafilipi 2 ule mstari wa 7. Wafilipi 2 mstari, tunaanzia mstari wa 7. Anakwambia ile ni agano, ile ilikuwa Isaya, ilikuwa agano la kale, hili ni Wafilipi agano la jipya. Tuangalie, je, hili goti litapigwa? Litapigwa. Ni Yesu alisema kweli? Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. 10. Ili kwa jina la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu, narudia mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunaelewana hapo? Umesikia hiyo kitu? Ngoja tuende kazi. Mungu huwa anakuita. Mungu anakuita na Mungu anakupenda. Na kwa kuwa Mungu anakupenda, sikiza maneno yake. Tuje kwenye Wakolosai 3. Tuje kwenye Wakolosai 3. Tuangalie hapa inakuwaje Wakolosai. Wakolosai 3 mstari wa 5 anakuambia hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Nataka niwaambie, hii Biblia ni thabiti, ni hakika na ina pumzi. Hiyo ni mstari wa 5. Twende mpaka mstari wa 21. Namba 6, mstari wa 6. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Kwa hiyo kumbe yote katika yote na muumbaji, kama anavyosema hapa kwamba sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo kumbe Yesu ni muumbaji. Amina sana.
Anakwambia mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema.